Bana, karibu na karibu tena, tunakukaribisha kama siku kualika dimbani. Jina langu naitwa MC Cisco. Njoo hapa tukujuze kile ambacho kinapata kugonga vichwa kweli kweli. Comments zimekuwa nyingi za watu, jumbe kwenye mitandao yangu ya kijamii, watu wanahoji vipi Khalid Aucho inasemekana ameachwa. Bwana, mimi sipepesi macho, mimi nikisema nimesema, na ndio maana kila nilichokisema sijawahi kukitengua. Khalid Aucho ni baba J, ni bye bye ndani ya klabu ya Yanga, na si huyo tu, wako nyota ambao wakiachwa wengine mtashtuka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Taarifa zikufikie, wako nyota wengi, lakini miongoni mwao ni Khalid Aucho. Sasa mimi bwana na kupatia taarifa hii ikiwa inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua bati wewe, atakuja kutambaa nayo kijana wako Steven Mapunda.
Naam, naam.
Bana, habari za wakati huu kaka?
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Niko vizuri kabisa.
Ni umzima wa afya?
Sijajua wewe kwa wakati wako. Mimi ni buheri wa afya, mwenye siha njema, hofu na mashaka juu yako.
Okay. Bana, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu, silalamiki.
Ndio.
Lakini hapa kilichofanya tukutane nyakati hizi ni Khalid Aucho.
Ndio.
Mwamba anakwenda kupewa thank you.
Ndio.
Mvutano ulikuwa mkubwa kweli kweli, mazungumzo yalikwenda na kwenda na kwenda takriban wiki nzima, lakini mwisho wa siku pande zote zimekubaliana kwamba Khalid Aucho, Baba Jeni, bye bye.
Ndio. Imetosha. Ni kweli.
Unafikiri nini hasa ambacho kinafanya Khalid Aucho awekwe mbali na kikosi cha Yanga, ama baada ya kupatikana Musa Balla Conte unafikiri anaweza kuvivaa vizuri viatu vya Khalid Aucho na mabosi wakashawishika kumweka mbali ama pembeni na kikosi hicho cha wananchi?
Ya, ni habari ambayo naamini kwa wanayanga wengi hawatoipokea vizuri kutokana na mapenzi ambayo wameyaweka kwa mchezaji huyu.
Yeah. Yes.
Itakumbukwa tu msimu uliomalizika, Dar es Salaam Young Africa mashabiki wake waliweza kujichangisha pesa na kuweza kumkabidhi kama zawadi ya kiungo bora, baada ya kutokea mara kadhaa asitokee kwenye orodha ya viungo bora, pia kuwania mchezaji labda mchezaji bora wa msimu, mara zote alikuwa hatokei hata kwenye orodha.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki msimu uliomalizika wakasema haiwezekani, sisi tutaenda kumpa zawadi ya mchezaji bora, kiungo bora. Wakachangishana na wakaweza kumpa zawadi ya fedha.
Yes.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ni mchezaji ambaye anapendwa katika klabu ya Yanga, anapendwa na viongozi, lakini pia mashabiki wanampenda. Kwa hili hii taarifa Bwana Cisco naamini kabisa imekwenda kuwaumiza mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini nikirejea katika swali lako kwamba je, ni wakati sahihi kuweza kuachana na Khalid Aucho na wanaofikiria kwamba Balla Conte anaweza akavaa viatu vyake, nini sababu ya kuweza kuachana na Khalid Aucho? Moja kwa moja sababu iliyopelekea Khalid Aucho kuweza kupewa mkono wa kwaheri, jambo la kwanza ni heshima kwa Khalid Aucho.
Okay.
Wamezingatia heshima kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo wanaamini kwamba wakiachana naye kwa sasa akiwa bado anaweza akahudumu sehemu yoyote, inawezekana soko lake likawa bado linahitajika kwa maeneo mengine kuliko kumwacha kipindi ambacho atakuwa halijojo, hawezi kwenda kucheza sehemu yoyote ile, itakuwa sio heshima pia kwa upande wake. Lakini pia upande wa pili, sababu ya pili ni umri wake, na ukiangalia malengo ya Dar es Salaam Young Africa ni kuwa na project ndefu.
Okay.
Unafahamu kocha anayekuja pale bado kocha kijana, kwa hiyo ina maana kwamba ni kocha ambaye anaweza kama akiwa na mazao mazuri anaweza akakaa muda mrefu zaidi.
Okay.
Hiyo ni tamaduni ambazo zilikuwa zinafanyika sana miaka ya nyuma. Ukirejea pale taifa la Uingereza kuna timu inaitwa Manchester United, kulikuwa na kocha Sir Alex Ferguson mpaka anakuja kustafu katika kile kiti alikuwa amekaa kwa zaidi ya miaka 24.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kocha anahudumu miaka 24. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anakuja kuwa mchezaji, lakini kocha bado anaendelea kuhudumu. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja maana kwamba Sir Alex Ferguson alianza kufundisha akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo inawezekana project ikiwa vizuri kwa kocha huyu anayekuja Dar es Salaam Young Africa anaweza akakaa muda mrefu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo na yeye pia akipewa wachezaji ambao ni vijana anaweza akawa na project ambayo ni endelevu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Khalid Aucho nafikiri umri wameangalia kwamba kwa umri aliokuwa nao Inawezekana ikawa sio project endelevu tena kwa sasa, tunaweza tukamweka pembeni tuweze kuchukua damu changa ambayo inaweza ikatufikisha sehemu.
Okay. Okay.
Lakini pia eneo lingine ambalo Yanga wameweza kuliangalia msimu uliomalizika, Khalid Aucho hajatumika sana kama ilivyokuwa kwa misimu mitatu nyuma.
Sawa.
Ametumika kwa asilimia ndogo sana ukiangalia kulingana na majeraha ambayo alikuwa anayapata. Nafikiri katika asilimia 100 kwa msimu huu kutumika kwake, nafikiri ametoa asilimia 40 tu, si zaidi ya asilimia 40.
Okay.
Kwa hiyo wanaogopa kuriski kuendelea kuwa naye kwa kipindi ambacho anaelekea msimu ujao kuhitaji kufanya vyema michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, kuwa na mchezaji wa kutumainiwa awe Khalid Aucho. Kwa hiyo kwa majeraha hayo wanaona inawezekana isiwe sehemu ya mradi mzuri kwetu sisi, ndio maana wanaamua kuweza kumpa mkono wa kwaheri.
Yeah. Kwa heri. Okay.
Na
Na uamuzi huo kwako wewe unakupa
uamuzi huu kwangu mimi unanipa alamu ya kwamba dili la Balla Conte limeenda sawa sawia, kwa sababu ukiangalia katika soko la usajili, maeneo magumu sana kuweza kuyapata ni maeneo ya kumpata defensive midfielder na kuweza kupata goalkeeper na kuweza kupata forward.
yeah. Sawa. Namba 9 mzuri, yeah, ni kweli.
Yes, hayo ni maeneo ambayo yamekuwa sugu kweli kweli. Na Dar es Salaam Young Africa mpaka wanakuja kudiriki kuweza kuitoa engine, ina maana kwamba tayari kuna kila viashiria vya kwamba sehemu yake inakwenda kuuzibwa sawa bin sawia, kwa sababu ukiangalia hivi karibuni kuelekea mwishoni, Duke Abuya alikuwa na hali mbaya sana ndani ya kikosi cha Yanga, alikuwa anatakiwa apewe thank you, lakini tumeona mechi tatu alizokuja kukiwasha, alivyokuja kukionyesha, bila shaka taa ya kijani kwake imewaka, ataendelea kusalia.
Okay. Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata Balla Conte, watu wengi wanajaribu kuargue kwa kusema kwamba Balla Conte ni mgeni, atakuja itakuwaje na nini, lakini still bado atakutana na wenyeji pale, wakiwemo wakina Abuya, wakina Mudathiri, wakina Shua Boy, watakutana nao pale na wataendeleza pale ambapo wameishia.
Yeah. Yeah.
Na Balla Conte balaa lake nafikiri hapa Data Sport tumelizungumza kwamba ni aina ya midfield ambaye yeye sio kwamba kwenye kublock tu mipira, lakini pia mwenye uwezo pia wa kuweza kuanzisha mashambulizi na kuweza kupiga hata nje ya box.
Kabisa, mara nyingi, mara nyingi mno.
Khalid Aucho ni box to box midfield, lakini sio mtu mzuri sana kwenye kufanya tackling, na ndio maana maeneo mengi ambayo Khalid Aucho alikuwa akifanya tackle, sliding tackling, mara nyingi sana alikuwa akifanya faulo.
Yeah. Okay.
Rejea mechi nyingi ambazo alikuwa akikutana bana kina Faisali wa sehemu mechi ambayo basi tunakamiana, akifanya tackling tu lazima akutane na ajali, au akifanya sliding yoyote lazima aweze kufanya ajali.
Yes.
Na mara nyingi mipira yake yeye umpigie sehemu ambayo yeye ameweza kusimama. Sasa kwa Balla Conte anafanya yote. Sliding tackling yuko vizuri, mpira ukiwa katika maeneo ya mbali kwenye kutanua, kwenye kujistretch, kutanua miguu yake yuko vizuri. Na pia ukiangalia umri wake pia bado damchanga, yuko vizuri kutumika kwa namna yoyote ile, yuko vizuri kuingia kwenye mpango wa mwalimu. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga kuthubutu kuweza kumruhusu Khalid Aucho aweze kuachia ngazi, watakuwa wameshaagana na nyonga kwamba bwana, hapa sisi tuna uhakika kabisa mbadala wake anakuja na atakuja kukava nafasi hiyo vizuri kabisa.
Yeah. Ibana, mimi naitwa MC Cisco Steven Mapunda hapo umepata kumsikia amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera yako pako, lakini usisite pia kutupa sherehe yako ili tukaifanye kwa bora zaidi kupitia namba yangu ya simu ya 0782 05504. Ni cheki MC Cisco, niko tayari kukuhudumia. Nikwambie tu ya kwamba Data Sports no bla bla. Kwa heri.